Ni kuhusiana, ndio maana nimekuita DMO. Tulitaka tumuite na RMO, lakini kwa sababu umekuja kwa kapasiti yake na naliona pengine litakuzidia ukubwa. Kuna kero mheshimiwa, hakuna huduma hospitali ya Mwawaza, wahudumu hawahudumii ipasavyo, huduma sio nzuri. Hilo likemee kabisa, wana kauli sio nzuri, hasa wanawake, hasa wanawake juu ya barabara zetu za Ngokolo. Hilo la barabara ni hilo, nitalieleza kwenye hatua ya baadaye, lakini nitaka kuzungumza hili la Mwawaza, na kwa sababu ni sekta ya afya, nitaeleza jinsi ambavyo kwenye sekta ya afya sisi mliotuchagua kupitia CCM na Dr. Samia Suluhu Hassan mbunge wenu na wenyeviti wa mitaa, vitongoji na vijiji na diwani, nitawaambia sekta moja baada ya nyingine bila kurudia yale ambayo yamesemwa na mpango wetu ni nini tumekusudia, ili kwa muda huu mfupi ambapo giza linanyemelea tulifanye. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya, mzee, hii ni mara ya tatu tumepata kauli hii Binzamata, nimepata kauli hii Mwamalili, nimeenda Ngokolo, tumepata hii changamoto ya Mwawaza. Kila mtu anasema Mwawaza kuna shida kubwa, na Mwawaza katika sehemu ambayo tumewekeza sana fedha nyingi hapa Shinyanga kwenye sekta ya afya ni pale Mwawaza. Nitawaambia kwenye hatua ya baadaye. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa, na bahati nzuri tatizo husikii matatizo ya dawa, husikii matatizo ya vifaa tiba wala majengo, ni watu. Sasa wao tutakula nao sahani moja. Kama hawawezi kuhudumia binadamu, tutawapeleka kwenye mbuga za wanyama wakafanye kazi huko. Sisi tunataka watu wenye mapenzi mema na wananchi kabisa, kwa sababu haiwezekani eti unaambiwa nesi ana lugha mbaya. Najua sio wote, lakini kama mko mnawasaidia pia mnatusaidia, mtupe na majina. Huwa wana lebo wameandikwa hapa. Akiwa na lugha mbaya, akiandikwa mara moja, mara mbili, mara tatu, tunajua huyu ndio kirusi kuliko wengine. Wengine wana tabia nzuri tu, si ndio? Hey, wengine wanaweza kuwa wema, hawezi kuwa wote tukakubaliana kwamba wote ni wabaya, lakini lazima kuna watu wawili au watatu wao kwenye ofisi ya umma wananyanyasa wananchi. Hili naomba ulichukue, lishikilie leo na DMO kikao jioni. Tukimaliza hapa mkutano wa hadhara tunakutana chama CCM oye, na chama kile oye. Maki kuna wengine wamenuna tu hapa, uelewi sasa yuko wapi Ngokolo oye. Nataka kwenda kwenye kazi sasa, lakini
Malula TV, we believe in change. Asante.